Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya elimu ya hadithi, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutachukua hadithi ya tano ambayo inazungumza kuhusu hadith al-shadh au alhadithu shadh. Nini maana hadithi hii kwa ufupi? Ndugu zangu Waislamu, neno ashadh ni ismu fa'il, yani ni jina la mtenda, na asili yake inatokana na shadha. Shadha bimaana infarada, kwa maana kwamba amejitenga, yuko peke yake. Kwa hivyo tukisema ashadh maanahu almunfarid an jumhur, amejitenga na kundi kubwa la grupu kubwa la wenye ilmu. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba mtu kajitenga, kakaa peke yake, akaacha au akaachana na watu wengi grupu, yeye akakaa peke yake. Hii wanaita shadh, yani kujitenga na kuwa mbali na wenzako waliokuwa wengi, wewe ukawa uko peke yako. Hii wanaita shadh. Kwa hiyo unaweza kusema alqaulu shadh, kauli ambayo imejitenga na kuwa peke yake, haina mshirika wa nguvu wowote ule, yani iko peke yake. Na hii ni kilugha. Ama kisheria wanasema ma rawahu almaqbul, ni yule ambaye alipokea hadithi anayekubalika, lakini mukhalifan, akawa ni mwenye kupinga na kukataa na kumkataa liman huwa aula minhu, akamkataa na akampinga yule ambaye yuko bora zaidi kwake yeye, yeye akampinga akahisi yeye ndiyo bora zaidi. Kwa hivyo kapokea almaqbul, anayekubaliwa, kwa maana kwamba aladlu ni mtu ambaye ni mwadilifu, ni sawa ikiwa hifadhi yake ipo kamili au imepungua, basi anaitwa almaqbul. Na kilichokusudiwa mukhalifan, yani aula minhu, ni mtu ambaye iko bora zaidi, yani arjah minhu limazidi hifdhi au kathrati adadi au ghairi dhalika min ujuhi tarjihat. Almaqsudi kikusudiwa mukhalifan liman huwa aula minhu, kwamba yeye amempinga yule ambaye ni bora zaidi kuliko yeye, kwa maana kwamba yuko huyo aliyompinga ni mtu bora zaidi katika kuhifadhi na upokezi mwingi, au sikuwa hayo katika njia za kuweza kupewa nguvu au kuipa nguvu hadithi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba hadithu ashadh ni hadithi ambayo kaipokea makbul, mtu ambaye anakubaliwa, anawezekana kwa hifadhi yake ikawa ndogo au kubwa, hakuna tatizo muhimu, ni mwenye kukubaliwa, lakini pamoja na hivyo anampinga na kumkataa yule ambaye yuko juu yake katika hifadhi au aliyomzidi katika ufahamu au hifadhi au chochote kile. Kwa hivyo yeye Anakuwa mukhalifan, amempinga. Hii wanaita alhadithu ashadhu. Tutakuja kuona inshallah namna gani inavyokuwa hadithi hii mfano wake, ili baadaye tuweze kutoa hukumu ya hadithi hii. Lakini kinyume chake inaitwa alhadithu almahfudh. Alhadithu almahfudh ambayo tutakuja kuiona nini maana alhadithi mahfudh, ambayo ipo kinyume na hadithi hii alshadh. Wallahu a'lamu wa ahkam.